Kutoka nchini Uganda yatangaza visa vipya 31 vya COVID-19 na 16 wakiwa ni Watanzania. Uganda imetangaza wagonjwa wapya 31 wa virusi vya korona waliopatikana baada ya sampuli 1116 kupimwa ndani ya saa 24 zilizopita na kufanya jumla ya maambukizi kufikia 253. Wagonjwa 23 ni kutoka mipakani ambapo sampuli 896 zilizochukuliwa na 8 ni walipimwa wakiwa karantini baada ya kukutana na madereva waliotangazwa kuwa wana virusi vya korona hapo awali. Wizara ya Afya nchini humo imesema kati ya wagonjwa 23 waliopatikana mpakani, 20 ni madereva wa malori ambapo 16 ni Watanzania na 4 ni Wakenya. Wote wamekabidhiwa kwa nchi zao na wote wamekabidhiwa kwa nchi zao. Aidha, wizara imebainisha kuwa hadi kufikia sasa jumla ya wagonjwa 69 wamepona. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.